Ziara hiyo ya Dr. Shein inatarajiwa kuanza kesho tarehe 7 Mei na kumaliza tarehe 9 nchini humo, ambapo ataanza ziara yake kwa kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Djibouti Ismail Omar Guelleh. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, Dr. Shein ameagwa na viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama, pamoja na viongozi wa vyama vya siasa wakiongozwa na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi. Katika ziara hiyo Dr. Shein amefuatana na viongozi mbalimbali akiwemo mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein, waziri wa ujenzi, mawasiliano na usafirishaji Balozi Ali Abedi Karume, waziri wa afya Mahmoud Thabit Kombo, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Alphonse Kolimba. Wengine ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya uwekezaji vitega uchumi Zanzibar ZIPA Salum Khamis Nassor, mshauri wa rais masuala ya ushirikiano wa kimataifa, uchumi na uwekezaji Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa, pamoja na watendaji wengine wa serikali. Aidha, katika ziara yake hiyo Dr. Shein atatembelea miradi mbalimbali ya maendeleo nchini humo, ambapo miongoni mwa miradi hiyo atakayoitembelea ni bandari ya Doraleh, bandari ya Ziwa Assal, maeneo huru ya uchumi pamoja na kampuni ya simu ya mawasiliano Djibouti Telecom Haramous. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kurejea nchini tarehe 10 Mei 2017. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.